Mwalimu alikuwa ni jamaa mmoja hivi, alikuwa anaitwa Yotham.
Ndio alikuwa karate master ama yeye alikuwa naye miongoni mwa wezi?
Alikuwa miongoni mwa wezi. Yaani maana yake unajua iko hivi, wezi wana mitandao yao. Kwa hiyo wezi wa maeneo fulani wanafahamiana wote. Wote wanafahamiana.
Ndio.
Unaelewa? Na ndio maana hawaibiani wao kwa wao. Kwa sababu unajua oya huyu mwanae kausha. Unaelewa? Lakini yule ndo alikuwa anatufundisha na akatufundisha masuala mengi, lakini sasa sana sana ilikuwa ni zile style tu ambazo tunaweza kuzitumia sisi kwa ajili ya kujitetea wakati tunapokuwa kwenye matatizo. Unaona? Labda alikuwa anatuelekeza kuhusu Jordani, Chudani, Gedani, masuala ya makaleti hayo, kwamba Jordani ni unampiga hapa, sijui Jordani unapiga hapa, Chudani unapiga huku chini. Kwa sasa, kwa hiyo anawaelekeza sasa kwamba ukitaka kumpiga mtu ili akuachie, piga huku chini.
Mara moja, yani lazima aachie.
Lazima aachie, hata kama awe bouncer namna gani. Sasa anapokuachia wewe umeshapata njia ya kukimbia. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa tu yani vimbinu vya, kwa hiyo sasa tukawa tunajengewa roho za kiburi kusema kwamba bwana yoyote sisi tuna pambana naye. Na kweli so ile kutokea mimi mwenyewe kipindi hicho na kamwili kangu kadogo, ila niliwahi kumwangusha chini mtu mkubwa sana na nikamwibia
Na ukiwa peke yako?
Nikiwa peke yangu. Nilimwangusha chini alafu nikatoa kisu. Sasa kinachokuja, yule mtu anashangaa yuko chini, alafu umetoa kisu. Bro, hata kama ulikuwa na nguvu vipi, udo kaniwekaje kwanza chini? Yaani utakachukua unafikiria wewe. Si kwamba ananiibia, cha kwanza kaniwekaje chini?
Imekuwa kuwaje? Na wangu Mkubwa hivi.
Imekuwa kuwaje? Ukimwangalia kaniwekaje chini?
Kadogo.
Ya. Sasa hiyo ni changamoto, na hiyo ndio mbinu ambayo majambazi wengi wanaitumiaga sana. Sana. Sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale bwana, mimi roho yangu imeshabadilika bro. Mwanangu unamzingua jamaa yangu, jiwe piga la kichwa. Afu mwanangu tusepe. Tukawa tumetoka pale, tumeondoka. Tukatoka pale. Zikupita siku mbili tulisikia yule mtu amefariki. Kwa nadhani lile jiwe liliasili sana. Akili yake likasili sana nini, kwa alipopelekwa hospitali pia nadhani damu ilikuwa imeshavujia kwenye ubongo, sababu ilikuwa ni kubwa. Kwa kama amekufa. Lakini kwa kipindi kile sikujali tena. Wala sikufikiria chochote. Nikaona kitu cha kawaida. Kwa sababu roho imeshabadilika, imekuwa kinyama. Kwa hayo maisha tuliendelea nayo. Akaja kutokea mtu mwingine pia. Kuna binti mmoja pia. Alikuwa anaitwa, jina lake alikuwa anaitwa Sakina. Sakina.
Ni mwanamke.
Yeah, mwanamke. Huyo binti alikuwa ni wa Kigoma nyumbani kule. Baadaye akaja Dar es Salaam.
Dakika vipi hapo mheshimiwa?
Sasa alifika Dar es Salaam bwana, akawa amempata msela, wakaoana. Kwa hivyo kwa mimi baadaye nikaenda nikamtongoza. Binti akanikubalia. Sasa siku mimi niko naye, mume wake anatokea papo. Hapa.
Kumbe aliolewa afa akakuficha ama ulikuwa unafahamu?
No, mimi nilikuwa sifahamu.
Alikuficha sasa.
Alafu kipindi hicho unajua nishabadilika tena kaka. Mimi kwenye malezi ndio lelewa, mimi nilikuwa sivai jeans yani. Yaani hivi unavyoniona mimi ndio alikuwa maisha yangu. Kwa nilikuwa ni suruali ya vitambaa na mashati, t-shirt siwezi kuvaa. Lakini maisha hapa yameshabadilika bro. Yaani huku nimenyoa nywele. Mimi kipindi kile kuna msanii alikuwa ananivutia sana kipindi hicho. Tufanye mambo, alikuwa MB Dogg.
MB Dogg.
MB Dogg. Alafu kipindi hicho ilikuwa imetoka nyimbo yake moja hivi inaitwa Latifa.
Latifa, ya moja kati ya nyimbo ambayo ilitamba sana.
Latifa. Sasa ukiangalia ile nyimbo ya Latifa kuna style fulani MB Dogg alikuwa amenyoa. Sasa ile style mimi ndo nilinyoaga kipindi kile.
Ukawa dogi dogi master.
Baba, yani nywele MB Dogg nywele ndefu alafu ameziachia.
Ndo wewe.
Sasa mimi nikaziachia zote.
Alafu nikapiga bleach. Yaani nywele baba iko hapa, alafu nimeipiga bleach. Bleach yenyewe nimeipiga baba yangu nimeweka bleach ya njano. Utafikiria mwana Yanga. Sijui hata.
Ukawa mkongo halisia sasa.
Kaka acha wewe. Bleach ya njano yani imekubali. Alafu kipindi hicho unajua mtu mazingira yanafanya mpaka sura inatisha. Yalikuwa na sura fulani hivi yani kikupiga jicho.
Ya kijasusi
Ah, baba yani kwa mimi ni msela. Sasa unajua kipindi kile ya, sawa.
kabisa hii.
Sasa sijui kama kuna singlet fulani ziliwahi kutamba sana kipindi hicho. Zinaitwa Cinderella.
Zinaitwa Cinderella. Zikoje? Alizivaga Kiba kwenye Cinderella ama?
Hizo singlet
Nikumbusha mbali sana.
bro, hizo singlet hizo aliwahiaga kuvaga Alikiba.
Kwenye ngoma yake ya Cinderella ile. Ama
Alianza nazo kwenye Cinderella, ila akaja pia kwenye Usiniseme. Usiniseme pia nakumbuka. Yes, sasa zilianza kutamba sio kwenye Cinderella, zilianza kutamba kwenye Usiniseme. Singlet fulani hivi. Kwa hiyo singlet zile, halafu palikuwa kuna ile mikanda ya vioo ile. Halafu hapa ina hapa
Bakozi. Bakozi moja nene sana.
nene sana, halafu hapa ina picha ya Alikiba hapa. Na ule mkanda ule.
Ndio.
Sasa bwanangu, yani ukipiga jeans, ukipiga ile singlet sasa kifua yani Halafu yani ukitembea unasema kweli mwanangu. Kwani mtaani navimba.
Unatamba.
Ah, jamani nikakutana naye.
Ndio.
Unajua mke wangu? Nikamwambia mwanangu sikiliza. Usinizingue, usinizingue, usinizingue. Mwanangu nataka tuzinguane hapa kitani mimi. Mimi mbaya.
Mafia.
Namwambia mimi mbaya. Yule jamaa bwana hakujua. Hakujua. Alafu sasa kipindi hicho roho yangu imeshabadilika. Yaani mimi kufanya unyama hadharani mimi naona kitu cha kawaida.
Na ndo fahari sasa.
Yaani cha kawaida.
Onekana wewe mwamba, tembo.
Unaona? Jamaa huku na kule ta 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 ta. Oh, kajifanya anarusha ngumi. Ile kurusha ngumi baba nilidaka, nikainuka na nyembe ta. Sura kuanzia hapa shtua na nyoshwa mpaka chini. Nikamwambia mwanangu nisogelee nikuongeze tena. Jamaa analia vibaya mno, mimi huyo nikateleza. Kwa sikujua yule jamaa mpaka leo hali yake ni ipi. Lakini
Na kurudi tena kwa Sakina.
no, sikurudi tena kwa sababu
Sharibu.
nishaharibu kule kitaani kule. Kwa sababu kule kila kitaa kilikuwa kinawana, kwa hiyo sikurudi tena sasa. Hawa wajinga hawa wakiniona niko peke yangu hapa watafanya kitu hamna. Kwa hiyo ngoja nikaushe. Kwa kule sikurudi tena. Sasa bwana, kwa tukaendelea kwenye maisha. Lakini sasa tufupishe tu matukio. Kuna tukio ambalo lilikuja kutokea bro, likanifanya nianze kumkumbuka mama yangu.
Ilikuwaje?
Na tukio bwana, kuna siku moja sasa tumetoka tumeingia klabu. Ilikuwa wapi unajua? Ilikuwa ni Mwenge. Ukifika pale Mwenge kuna ile njia inaenda Coca-Cola. Mikocheni. Mikocheni pale tumeingia zetu klabu. Sasa sisi hatujajua. Sisi tulishazoea. Halafu kuna mwana kutoka Mikocheni katushtua akatuambia, hoya huku kuna mijamaa inalewa kiboya boya. Kwa hiyo njoni. Sasa unajua ukishaambiwa kuna watu wanalewa kishamba, halafu wewe ni mjanja, twende.
Hela hiyo.
Okay. Baba ngoa nanga. Tunafika kweli nje ya club tunakutana magari. Bro, magari yamepaki kama magari 20 hivi. Tukasema kweli hapa leo humu ndani leo patamu. Kaka tukazama ndani. Hiyo tuko mtu ngapi unajua? Mtu 5.
Tano tu. Wewe na wale jamaa zako wa geto.
Zama ndani. Na
Kwa kipindi chochote mlikuwa mkiishi geto moja sasa.
ya. Alafu lile geto kaka, hilo geto lilikuwa na kitanda hilo.
Chini tu.
Geto halina kitanda, geto halina godoro.
Hela mlikuwa mnapata lakini ni za kulewa tu.
Pesa tulikuwa napata. Yaani ndio maana nakwambia hivi, watu wote wanaofanya kazi ya wizi hawana mafanikio kaka. Yaani tukipata hela leo, yaani naamini kwamba kesho tutatanua ile hela mpaka yote ishe ndio tunarudi nyumbani pale. Unaelewa? Kwa hiyo madem tulikuwa tunawapa hela nyingi. Alafu kipindi hicho sasa ni kipindi ambacho Tulianza kufundishana. Unajua ujinga nao pia. Kwa hiyo kipindi hicho, japokuwa kwa sisi kipindi kile tulikuwa tunaona tuna akili sana, tulifundishana kitu kimoja hivi. Tulikuwa tuna plani namna ya kutongoza wanawake. Unajua bro, vijana wa sasa hivi wangekuwa wanafanya yale maigizo tulikuwa tunafanya sisi, hamna binti anaweza akamkatalia mtu.
Mlikuwa mnafanyaje?
Yale maigizo. Kipindi hicho kuna nyimbo moja hivi. Okay, tulikuwa tunafanya hivi kama mimi ilitokea binti moja hivi. Alikuwa anauza ndizi engo pale. Mabibu pale, mahakama ya ndizi. Sasa yule binti mimi nilimtokea. Mimi mwenyewe sasa ndo maana. Oya vipi, swali shwari shwari, nikatema swaga zangu pale. Binti akanitolea nje. Kakataa maana yake. Sasa alivyokataa kaka, mimi nikasema sasa hapa cha kufanya hapa. Nikaenda kwa wana, akaniambia oya, hebu acha ushamba wewe. Kipindi hicho nilikuwa najiita White. Mr. White.
White.
White. Oya White, acha ushamba.
Bleach nyingi sana.
Baba. Hey, koe. White acha ushamba. Sasa ushamba vipi wakati mtu kanikatalia? Akaniambia bwana acha ushamba, ngoja tu connect na mtu mmoja hivi. Kwa jamaa. Unajua mpaka sasa hivi yupo, ipo siku hii clip itamfikia. Aliwahi kukamwa Kizega, anaitwa Kayamba. Huyo jamaa alikuwa ni msanii. Anaimba imba sana. Akaniconnect naye bwana. So huyu mwana wetu huyu. Sikiliza, acha ushamba. Si hapa mjini, sisi hapa ndo tunawajulia watoto wote. Sasa anza. Unataka kumpata? Nikamwambia nani? Unaona sasa bwana. Kwa sasa hapo bwana. Akaniambia unampenda kweli? Nikamwambia bro, yani mimi hapo nimezama.
Namuelewa.
Akasema sawa. Sasa sikiliza tukupe maujanja. Nikamwambia vipi? Usema utaweza? Nikamwambia kaka. Si unafanya kazi ya kupiga watu kwa Kariakoo mwanangu, afu tushipe kitu kidogo tu kama hicho. Sasa sikiliza, wewe unamtaka yeye. Sasa anza. Yaani hapo jua utampata huyo demu, utampata baada ya miezi miwili. Miezi miwili? Akasema ya miezi miwili. Sina kupa ujanja. Nikamwambia vipi? Akaanza kuniambia sasa, oya, wewe kwanza nenda kaongee naye. Alafu chukua hela 10,000 mpelekee, mwambie nimepata kazi. Unaelewa? Kwa mimi nikachukua ile 10,000 nikampelekea, nikamwambia bwana nimepata kazi. Kwa sasa hivi na kazi, unafanya wapi? Nikamdanganya nafanya kwa Bakhresa kule nani kule. Buguruni kule. Akaniambia sasa hatua ya pili mwambie kazi yako wewe ni mchana. Kwa usiku unakuwa umechoka, inabidi upumzike. Nikamwaminisha. Kwa nikamwaminisha kabisa kwamba bwana kuonana labda saa 1. Akaniambia basi utakuwa unanitafuta alipojua na kazi. Ila mimi hanipendi, ananiambia wewe ni mdogo. Unaelewa?
Ni umbile lako ndio lilikuwa linakuponza, lakini haukuwa mdogo. Ama ulikuwa mdogo kweli?
Yes. Amna, ila kwa umri alikuwa ananishinda kiukweli.
Ah, okay.
Ya, kiukweli alikuwa ananishinda, ila ilikuwa ni mashine.
Alikuwa mzuri.
Alikuwa ni mzuri.
Sawa sawa.
Kwa akaniambia sasa hapa si umeshamwaminisha una kazi Ilichukua wiki kama 2 kumwaminisha kuwa nina kazi na kumwaminisha kuwa ninafanya kazi asubuhi. Kwa muda mwingine akinipigia simu asubuhi simpokelei kabisa.
Unaiona kabisa. Roho inasononeka lakini wapi?
Akinitumia message na kausha. Yaani naumia, lakini sasa ndio hivyo sasa. Unamdanganya, unafanyeje? Sasa nikaanza kufanya. Wakaniambia sasa ndo tunaanza kuigiza rasmi sasa. Umewahi kuigiza? Nikamwambia bro, mimi sijui. Akaniambia wakaamba huyo akanitoa pale akanipeleka kwa studio kwa jamaa mmoja hivi. Akawa anaimba nyimbo zake hapo, akawa analia. Akaniambia unaona kitu akifanya hapa? Hii ndio inabidi uanze kukiiga. Nikamwambia mwanangu unazingua kweli rafiki yangu. Mimi naanza vipi kulia wakati ni sina machozi na wala mna kitu kinaniliza. Mimi naanza vipi? Wewe unataka kumpata eh?
Hebu sikiliza nyimbo hapa, alafu atafuta nyimbo ambayo wewe unaiona ina nani. Bro, nikasikiza nyimbo alafu nikasikiza nyimbo moja hivi ya Belle 9. Kipindi kile ndio ilikuwa imeanza kutoka kabisa. Inaitwa Listening.
Ndio.
Sasa akaniambia hebu anza kuikalili hii nyimbo. Wakati huo tu tunasalimiana kwa sababu mtoto ameshanitolea nje, kwa hiyo mimi nabaki nasalimiana naye tu, nasalimiana naye tu. Kwa nikaanza kuikalili ile nyimbo. Nime fall in love baby, fall in love. Sina sina. Nikaikalili ile nyimbo. Oh, nikafanikiwa. Akaniambia sasa hebu anza kuimba. Sasa nikawa naimba tu nime fall. Akaniambia dogo, sio hivyo. Hebu force uimbe kwa hisia mpaka ulie. Hapo ilikuwa ni darasa lingine.
Nafundishwa sasa hapo.
Nafundishwa sasa. Bro, nikafundishika kweli bwana. Ikafika hatua bwana. Yaani nikishika simu nafumba macho alafu navuta hisia. Alafu nikishavuta hisia naanza kuimba ile nyimbo mpaka machozi yanatoka. Kwa siku moja tu nimempigia simu saa 9 usiku, kwa sababu yule binti pale Engo alikuwa anaenda saa 10 anaamka anawahi ndizi pale. Kwa hiyo nikapigia saa 9, najua hii simu ndio inamwamsha hadi saa 10 anakuwa ameenda. Nikampigia simu. Kupiga tu simu baba, yani ile anapokea tu, hamna halo, hamna nini baba, nyimbo hiyo. Piga nyimbo mpaka nalia. White, unalilia nini? Baba, yani mimi sitaki kujibu kitu nalia.
White jamani.
Yani sitaki kujibu mimi hapo nalia. Yani niko naimba ile nyimbo, ile nyimbo, ile nyimbo, nimeimba, nimeimba.
Fall in love.
Alafu ilivyoisha ile nyimbo, akaniambia kata. Nikakata mwanangu, afu tukawa tunacheka. Cheka sana. Mwanangu. Anambia, jamaa yangu, hii kazi kubwa hii.
Yakitoboa hapa tena basi.
Akaniambia sasa sikiliza, we saizi mfate. Alafu unajua mimi nilikuwa naishi pale Mabibo kama nilivyosema, lakini sasa yule mimi nilimdanganya na Kamwenge. Waliniambia hivyo. Kwa mimi nikatoka pale. Nikaenda mpaka pale sokoni. Saa 11 hiyo niko pale sokoni Engo. Sasa kutoka Mabibo mwisho mpaka pale Engo ni nusu saa tu kwenda kwa mguu. Basi mimi nikaenda. Nikamwona yule pale. Akanipiga macho nikamsalimia. Alafu nikakaa pale kama nusu saa. Sijaongea kitu chochote, nikasepa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaniuliza, kwani wewe kila siku unakuja kufanya nini? Nikamwambia sasa kiukweli yani mimi ikishafika saa 9 sina usingizi na kuwaza tu wewe. Kwa naonaga ni bora nije nikuangalie mpaka muda wa kwenda kazini. Niende kazini. Kwa saa 11 mimi nafika pale. Nakaa tu sehemu na chini. Kwa yeye ananiona mimi namuona. Yeye anaendelea na mishe zake, mimi nimekaa tu. Saa nzima. Mpaka saa 11:30 au saa 12 kamili ndio naondoka. Halafu mimi namdanganya kwamba saa hizi ndio naelekea kazini. Kwa heri, uwe na siku njema. Na mwenzake ni tapeli tu, nalidanganya, namdanganya.
Unaenda kurudi maskani kulala chini.
Narudi zangu maskani pale na lala zangu chini tu. Sina lolote, sina chochote. Sababu na ile imeenda kweli rafiki yangu. Miezi miwili haijafika. Yule binti si akaamini kabisa kwamba huyu jamaa huyu kweli amefall love jamaa yangu. Wewe kuamka saa 9 mtu anatoka Mwenge anakuja Mabibo kila siku mwezi mzima saa 9 kuja kuniona tu.
Kila siku kuja kuniona tu.
Mtu akaamini bwana. Kwa alivyoamini bwana ndio ikawa mwanzo wa kuwa naye sasa. Tukawa naye. Sasa kilichokuja kutokea baadaye, ilitokea tu baadaye pia tukaachana. Kwa tulivyoachana, nilivyoachana yule binti, ndipo sasa nikiwa kwenye stress za yule binti tukapata mchongo huo wa hizo hela sasa niliyokuambia huko.
Ambapo mkaambiwa kuna watu wanalewa ovyo ovyo.
Kuna watu wanalewa ovyo ovyo, sasa tukachimba kule watu kama watano tukaingia kule sasa. Sasa hilo ndilo tukio ambalo baba nilitamani, nilisema Mungu nisaidie nisife bila kumwona mama. Tukio hilo sasa. Tumefika pale baba, magari kama yote, magari 20. Wasela tukatimba ndani. Timba ndani kweli, yani unaangalia watu wana mavitambi, wamepiga masuti, amekubali. Kwa sisi tunachukulia maboya. Angalia yani watu wamekaa na wanawake wawili wawili pale.
Sema lawa, nikasema sasa dunia hii kuna watu wanakulala jamani.
Wanaponda pesa. Mm.
Sema dunia hii kuna watu wanakulala kweli kweli. Sasa hapa cha kufanya, oya, hapa leo hapa ndo tunatoboa.
Mm. Mnapiga kubwa kubwa kuliko.
Tukajisemea kabisa kwamba hapa ndo tunapiga hela kubwa kuliko.
Mm.
Halo. Hey. Ehe, siku ya kufanyani miti uteleza bro.
Mhm.
Sasa siku hiyo kaka, sisi hatujajua. Baba tukajichanganya nao. Tumejichanganya nao. Sawa sawa, tumejichanganya nao. Baba kweli wamepiga. Tukaona mbona hawalewi.
Mm.
Yaani jamaa alikuwa hawalewi. Jamaa akatoka nje. Akaenda kununua Valium. Vidonge fulani hivi vya kulewesha. Akavileta. Unaelewa? Sasa alivyovileta, sisi tukamchukua jamaa yetu wa kitaa kile alichokuwa anafahamika, tukampeleka kwa keshia pale kaunta. Akamwambia, kwa yule jamaa alikuwa anafahamika pale, akaenda kwa kaunta. Akamwambia, bwana sikiliza, 50,000 hii hapa. Wewe tusepe na kitu. Tukamwachia 50 kwa sababu tuna uhakika hapa tunachukua pesa ndefu. Kwa yule jamaa alivyopewa 50 bwana, si akampa shati ya nani? Ya hudumu yule mshikaji. Kwa wale wakiagiza bia, mshikaji ndo anachukua, anafungua bia, anaweka Valium, anawapelekea. Anafungua bia, anaweka kile kidonge cha kulevya, anawapelekea. Kwa hiyo maana yake inakuwa ni overdose. Ah, jamaa kupiga bia zingine mbili mbili. Ah, baba si wamelewa wote. Wamelewa chakali. Baba, baba, wamelewa. Baba sisi acha tuanze kukusanya sasa zile simu. Kusanya simu, kusanya hela. Walikuwa watu wengi kama 10 hivi ambao tuliwaibia. Kwa sababu ile nani ilikuwa ina sehemu ya public na sehemu ya private ya watu kukaa. Sasa watu walikuwa kama 10. Baba private.
Wamekaa private ya.
Baba sisi tumeibia wote hao.
Mm.
Tumeiba. Sasa tukachomoka, tukatoka. Kumbe baba sisi hatukuangalia pale palikuwa na system camera. Naelewa. Alafu baba wale watu kumbe tuliowaibia baba sio watu wa kawaida. Kaka mkubwa wa Jeda. We baba si hatujui.
Mm.
Tumetoka pale tumeondoka.